Ni katika wiki hii ambapo Argentina iliadhimisha kumbukumbu ya miaka 70 ya kifo cha mwanasiasa mashuhuri Eva Peron kwa mfululizo wa matukio na sherehe. Akifahamika kwa jina la utani Evita, Maria Eva Duarte de Peron alikuja kuwa gwiji kutokana na kupigania haki za wanawake na kifo chake baadaye mapema mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 33 pekee.
Bueno, Evita es la abanderada de los humildes para Es quien miró por la gente más necesitada, es quien nos dio derecho a las mujeres.
Evita ni bingwa wa maskini kwetu. Ndiye aliyewajali watu maskini. Ndiye aliyetupa sisi wanawake haki zetu.
Mke wa rais wa zamani Juan Domingo Peron, Evita alisaidia kupatikana kwa mfumo wa siasa ya Peronist, vuguvugu la mwelekeo wa kijamii wa watu wengi. Huko Buenos Aires, vyama vya wafanyikazi vilikusanyika nje ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, jengo ambalo kuta zake zimepambwa kwa picha ya Eva Peron.
Ella muere.
Yeye Eva Peron alifariki mnamo tarehe 26 Julai saa 2:25 asubuhi. Tuliwasha mishumaa kwenye kona zote za barabara.
Esquinas.
Ilikuwa mahali hapa ambapo watu milioni 2 walikusanyika mnamo Agosti mwaka 1951 ili kumwomba Eva Peron kuunga mkono jitihada za mumewe kuwa rais na yeye kuwa mgombea mwenza wake.
Bueno, lo que hizo Eva fue correr su lugar de mujer, de acompañante de la política, sino ponerse adelante de la política, construir y organizar a las mujeres de esa época para que podamos hacer política, en un momento en el que las mujeres no podían hacer política.
Alichokifanya Eva Peron ni kuachana na nafasi yake ya mwanamke aliyekuwa akishabikia siasa na kujiweka mbele kwenye siasa. Aliwajenga na kuwahamasisha wanawake wa wakati huo ili wafanye siasa kwa kasi katika wakati ambao wanawake hawakuwa wanaweza kufanya siasa.
Lakini mwigizaji huyo wa zamani aliyekuwa akipambana na saratani alikataa mwaliko huo na akafariki chini ya mwaka mmoja baadaye. Mapema mwaka huu, Argentina ilirejesha taswira ya Peron kwenye sarafu yake ya thamani ya 100 baada ya rais wa zamani Mauricio Macri kusitisha msururu wa noti za benki ambazo zilimwenzi. Evita alizaliwa Mei 7 mwaka 1919 huko Los Toldos, kilomita 200 kutoka mji mkuu. Alihamia Buenos Aires akiwa na umri wa miaka 15 katika jitihada za kuwa mwigizaji. Alikutana na rais wa baadaye mnamo mwaka 1944 na wakafunga ndoa mwaka uliofuata. Umaarufu wa Peron ulienea kote duniani baada ya hadithi yake kuandikwa kwenye vitabu na kwa filamu iliyoigizwa na msanii maarufu wa Amerika Madonna, ambaye pia aliimba wimbo kuhusu Peron, Don't Cry for Me Argentina. Maureen Medza, Mwanzo TV.